Ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationsTV Online, mtangazaji wako ni JKG Professional kwenye mic sikosei. Licha ya magonjwa na matatizo mengi, leo nawaripotia kuwa niko mazingira ya B2 kwa producer ambayo yuko mbele ya screen yako. Nyuma ya kamera niko na director Say. Na kama ni first time kuingia kwa channel yetu ya VibrationsTV Online, fanya subscribe na comment ili kwanza kupata taarifa muhimu. Producer, inakuwaje kaka?
Fresh sana.
Unyama. Ndio umedamshi.
Kama kawaida ile ile.
Au sio bwana? Naona kazi zinaendelea.
Tunapambana ndugu yangu.
Kabla ya yote tu, kabla hatujakutambua kwa majina kabisa, tulikuwa tunatamani tusikie kitu kidogo kutoka kwako. Yaani tupate melody ya kazi ambayo unaifanya ndani ya dakika moja.
Ndani ya dakika moja.
Ndani ya dakika moja ya.
Kama kawaida fresh.
Okay, tusikilizie. Yes.
Yeah.
Au sio bwana?
Yeah. Hapo anaimba sasa kuimba hapo.
Kwa hapo na poko naingia.
Oh. Hey, wenye vipaji vyao wanafanya hapo.
Au sio bwana?
Unaona? Hapo anakuja kuongeza kitu kama hichi hapo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah. Yes, blaza, hadi hapo naona inatosha. Inatosha hadi hapo. Yeah, inatosha. Inatosha. Inatosha bwana. Wakumuita nani vile blaza?
Mimi wananiita Ricky Touch It.
Ricky?
Touch It.
Ricky Touch It.
Yeah.
Kwa nini uliamua kuitwa jina kama hilo?
Mimi first of all jina langu lilikuwa ni Ricky Chosen. Kwa sababu mimi Chosen.
Ricky Chosen.
Kwa sababu
Na kwa nini jina lako lilitoka kwa Ricky Chosen hadi ukaamua kujiita Ricky Touch It?
ya Ricky Chosen ni kipindi ambacho mimi nilikuwa msanii bro. Nilikuwa msanii, nilikuwa nafanya gospel. Yeah. Kwa hiyo Chosen ilitokana na jina kuteuliwa, kwa sababu Chosen ni kitu ambacho ni kimechaguliwa. Ndio maana nikajiita Chosen, Ricky Chosen. Lakini baada ya kuona kama production naiweza hivi, nikasema ngoja niingie. Kwa hiyo nilivyoingia nikaona nimefit. Nikasema basi natakiwa nitafute jina fulani hivi ambalo kama nimegusa kitu hivi.
Kama umegusa.
Kwa hiyo nikaona Ricky Touch It unyama.
Kwa unajiita Ricky Touch It kwa sababu ni Ricky anayegusa, au sio bwana?
Gusa yani, kigusa sio poa mzee.
Anagusa nini?
Anagusa vitu vya watu ili kwamba jamii ikisikia sema nani huyo?
Unajua kitu kama hicho mzee.
Au sio bwana? Mimi nifikiri unaposema Rick Touch yani unagusa vitu vile vitu fulani vile, nadhani watu ambao wana mbili wananielewa.
So poa mzee. Sio vitu tunagusa kwa sababu ni sisi ni binadamu.
Yeah.
Tunagusaga hivyo vitu.
Unagusaga.
Lakini kazi ndio maana nimeweka hiyo touch ni ya kazi kabisa yani.
Basi
Professional kwenye beat, kwenye mixing, mastering, vitu kama hivyo.
tuzungumzie kazi yako kwa kuwa muda sio rafiki. Afu social tumekuja kugundua hapa kuna wateja wengi sana ambao yes wanasubiri kitu kutoka kwako Rick Touched. Hivi Rick Touched ni mtu wa namna gani kwenye ulimwengu wa uproducer?
Ricky Touch It kiukweli mimi ni mtu tofauti sana na nashukuru Mungu alinipa kipaji, sijui niseme ni kipaji au ni baraka kujua namna ya kuishi na kila mtu vizuri. Kwa hiyo Ricky Touch It kwanza ni mtu ambaye anajua maisha ni nini, anajua jamii inahitaji kitu gani na natakiwa niishi na watu vipi ili nimridhishe kila mtu, japokuwa ni ngumu, lakini najitahidi ili kila mtu ni balance kuishi naye. Sijui ndio, japokuwa ni ngumu, naona kuna watu wengine utaishi nao hivi lakini naona kama unayusha, mwingine anaona kama unamdharau, lakini Ricky Touch It kwa upande wao amebarikiwa kidogo kujua kuishi na watu.
Kila mtu balance kuishi. Amebarikiwa. Au sio bwana?
Kweli kabisa yani.
Kwa kifupi Rick Touched ni mtu ambaye amebarikiwa na amejaliwa kuishi na watu vizuri.
Vizuri sana sana sana. Na kwenye kazi pia tunafanya kama kawaida na watu, kila mtu akija na rizika kwa upande wake, mtu akija akijitetea, oh, unajua sio kila msanii amejiweza mwanangu. Na sio kila msanii ana manager. Kwa hiyo kuna watu ambao kidogo akija hapa blaza, unajua angalia nini ile fresh tuishi kwa sababu unajua kuna kesho.
Au sio bwana? Kwa mtu yote ambaye anataka aishi kama wewe, yani awe kama wewe, awe kama wewe kabisa, anaweza kafanya nini ili awe kama wewe?
Ndugu yangu kuwa kama mimi ni ngumu kwa sababu mimi ndivyo nilivyoumbwa. Sasa inatakiwa yeye aumbwe tena ili akawa mimi.
Yaani kifupi ni kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuwa kama wewe.
Ndio maana mimi nikabaki kuwa mimi.
Au sio bwana?
Ni kweli.
Kwa unataka kutuambia wazi kwamba wewe ni the best zaidi ya maproducer wengine, au sio bwana?
Mimi sio the best zaidi yao, sema ni aina ya kila mtu. Kwa sababu hili swali ungemuuliza mwingine angejibu kwa namna yake yeye. Kwa hiyo ni namna yangu mimi ya kujibu. Kwa hiyo labda kuna producer mwingine akiulizwa unaonaje kuishi na watu vile, atakwambia kitu kingine tofauti na cha kwangu.
Kitu kingine cha kwako.
Kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi haya ni maisha yangu nayapenda, na kazi ya production naipenda. Nilijiingiza kama najaribu, lakini kaja kuona kama kuna kitu ambacho mimi, kwa sababu unajua watu pia ndio wanakuonyesha unajua au hujui. Kwa hiyo ukiona jamii kuna muda unafanya kitu haikusupport, yani kama wanakuona unafanya cha kawaida, same time unakuona unaona hakuna kitu. Lakini ukiona unafanya kitu jamii inasema wa kuna kitu hapo mwanangu, kwa hata mimi mwenyewe kama watu wananikubali afu mimi najikuta kinyonge. Kwa acha kwanza nijaribu.
Oh.
Mwanangu.
Kwa ndio hivyo.
Hivyo kabisa.
Au sio bwana?
Kabisa.
Hivi Rick Touch ni kitu gani ambacho leo ukifanya siku ya nyuma ambacho kinafaa kukumbuka mpaka muda huu?
Kitu ambacho niliwahi kukifanya kinafaa kukumbukwa.
Ya kwenye kazi yako ya producer.
Kwa kazi yangu ya producer mimi sijafanya makubwa sana ambayo kwamba eti kitu fulani kitu fulani, kwa sababu mimi nimeanza production mwaka 2022. Kwa sababu nilikuwa imaya ya kipindi hicho alikuwa anafanya Spy, alikuwa na studio Jetro pale, kwa wengi wanaokumbuka wanaelewa.
Ulikuwa kwenye maya nani?
Alikuwa anafanya producer fulani ambaye alikuwa anaitwa Rabi. Rabi alikuwa anafanya kazi pale. Kwa hiyo Rabi ndo aliniteach akanipa makozi pale nini, angalia angalia, lakini nasikitika sana mwalimu wangu sasa hivi hafanyi kazi, nasikitika sana.
Kwa mwalimu wako. Fanya kazi.
Hafanyi kazi.
Unahisi kwa nini afanye kazi? Hana sehemu ambayo anaweza kufanya kazi ama hajataka kufanya kazi?
Mwalimu wangu bana, siwezi kusema kwa nini hafanyi kazi, ni kwa sababu yeye ndo anagundua mwenendo wa maisha yake, kwa sababu yeye hapa kambini.
Unahisi kwa nini mwalimu wako afanye kazi?
Mwalimu wangu, unajua kila mtu ana changamoto zake za maisha. Kwa sababu jamaa mara nyingi waga aishi hapa, yuko Kigoma nini da kitu kama hicho. Kwa hiyo siwezi kujua sababu yake muhimu, enda na life lingine ambalo imebamba zaidi ya producer. Kwa hiyo anaona ile ni muhimu kuliko production, lakini huwa nasikitika sana.
Unasikitika.
Kwa sababu natamani hata pia yeye awe hapa, awe na mimi, tuishi, tufanye kazi, tuchukue hizo mia mia, Mungu akitubariki, kitu kama hicho, lakini inakuwa ni ngumu.
Oh.
Yeah.
Vipi ushawahi kufanya kazi na Spedi?
Spedi katika watu ambao nimefanya nao kazi ni muda mrefu ni Spedi.
Spedi.
Spedi nimefanya naye kazi kama miaka miwili hivi kama sijakosea. Kwa hiyo career yangu kubwa ya production nimefanya na Spedi. Yeah, japokuwa si ile sikutambulika kwamba nini nini mtaani, lakini nilikuwa niko pale mara nyingi. Nilifanya na Spedi miaka miwili kuanzia hiyo 2022 mwishoni mpaka mwaka jana mwanzoni, yani 2024 mpaka mwezi wa 4. Kwa hiyo tumekaa sana na Spedi.
Au sio bwana?
Tumefanya kazi sana, nilikuwa naenda Dar narudi nafikia ofisini kwa Spedi. Kwa hiyo ilikuwa ni nyumbani. Kwa hiyo pia Spedi nashukuru kuna vitu vingi nimejifunza kutoka kwake. Unajua ni mtu ambaye alikuwa na taaluma kubwa ya production. Kwa hiyo Nilifanya naye sana sana. Ngoma nyingi ambazo zimetoka pale, nilikuwa niko pale. Baadhi chache tu ambazo zilitoka ni kipindi ambacho labda nilioa, kwa sababu mimi nilioa kipindi ambacho bado nafanya production. Kwa hiyo nikaamua kuacha kazi.
Kama kuacha.
Nilipooa nikaamua kuacha kazi, ndio kipindi ambacho niliachana na Spedi. Kitu kama hicho. Kuanzia mwaka jana mwezi wa 4 niliacha kazi.
Kwa kifupi wewe unamtambua Spedi kuliko mtu mwingine?
Namtambua Spedi sana. Sana.
Sio bwana.
Hakuna mtu ambaye anamtambua Spedi kwa watu ambao wameishi naye kama friends, familia, yani sio yeye tu, mpaka familia nzima anaitambua vizuri.
Mpaka familia nzima.
Wenyewe pia wananitambua vizuri kwa sababu tumeishi nao sana. Mpaka nyumbani pale nilikuwa nalala.
Au sio bwana?
Hivyo mzee.
Kuna fununu ambazo ziko mtaani kwamba Spedi project zake nyingi zilibaki kwenye mikono yako. Vipi lile nalo unalizungumziaje mbele ya media?
Ni ukweli project nyingi za Spedi nilibaki nazo kwa sababu kuna zile ambazo alisema bana hizi hapa nitaenda kuzifanyia mwenyewe nikifika, lakini kuna zile ambazo watu walikuwa wanadai bana mimi nataka project yangu nitolee mapema. Kwa hiyo akaniambia mwanangu da, ishi na hizi hapa unisaidie kuzimalizia. Kwa hiyo kuna watu ambao walidai nyimbo zao mapema, nikapiga chapu nikawa nimewapa. Lakini kuna watu wengine mpaka sasa hivi project zao wameniachia, sijui wamesusa, sijui nini, siwezi kujua sababu ni kitu gani, lakini pia zingine bado zipo mpaka leo. Yeah.
Zingine bado zipo.
Naishi nazo kwenye PC.
Oh.
Hivyo kabisa.
Vipi, hakuna malipo yote ambayo Spedi aliyafanya kwa ajili ya kazi ambayo ulifanya kwa ajili yake?
Kwa hizi project ambazo aliniachia au before?
Project zake ambazo alizokuachia za watu ili uzifanye.
Unajua Spedi pia ni muelewa na ni mtu ambaye tumeishi naye kibiashara japokuwa tulikuwa tunafanya kazi. Na kazi ni moja kwa moja ni biashara tayari. Kwa hiyo kuna kiasi ambacho kwenye kila kazi ananiambia bana hii kazi kuna kiasi kadhaa, hii kazi kuna kiasi kadhaa. Kwa hiyo kuna mapato pia niliyapata. So eti bure tu sana. Hapana.
Vipi, uweze hata ukatudokeza hata kwa 50% za mapato uliyoyapata?
Kazi ni nyingi ambazo aliniachia. Kwa hiyo nikisema kwa haraka haraka
Kuachia kama M hivi
kwa sababu unakuta kuna msanii tayari ameshamlipa. Sawa? Na wimbo mmoja labda ni 80,000 au 70 ambao amerekodi. Sawa? Kwa hiyo mimi nafanya kazi gani? Ni kumix tu na kujazia biti vitu baadhi sana. Unaona? Kwa hiyo siwezi kuchukua labda kwenye 80 anipe 40, hapana. Unakuta wimbo mmoja nachukua 20, 25, kidogo kidogo tu.
kidogo kidogo. Mambo yanaenda.
Fresh mwanangu.
Vipi, alafu bado kuna tetesi ambazo ziko mtaani tu vile vile kwamba Spedi aliacha, yaani namaanisha miko yake, aliacha mifuko yake, yani aliacha mikoba yake yote kwenye mikono yako. Vipi nao lilikoje labda?
Kiukweli ndugu yangu hilo lina hatihati ndani yake. Kwa sababu gani? Spedi hakuniachia mimi vikoba labda vyombo nini, hapana. Siwezi kuwa na huo ushahidi. Hata pia yeye hawezi kuwa na huo ushahidi. Lakini kuna vitu baadhi alimpa mshikaji ambaye ni Jake. Kuna wengi wanamjua ambaye kwa anafika kwa Spedi wanamjua. Anaitwa Jake au Nderemba, jina maarufu hilo hapo. Kwa hiyo ndo aliachiwa bana vyombo hivi hapa, sijui nini nini vingine anajua alipomwachia yeye. Kwa hiyo kuna vitu baadhi sana ambavyo mimi sasa niliomba kutoka kwa Jake bana. Nisaidie hichi na hichi kwanza niishi nacho kwa sababu yeye hajaanza kufanya kazi.
Kama kipi labda ambacho PC tu.
Hii PC hapa. Hii hapa.
Ningeomba hiyo PC ionekane ambayo imetoka kwenye maa ya Spedi Beat, moja kati ya maproducer ambao wanafanya poa hapa kwetu Kempo, au sio bwana? Yeah. Miongoni mwa vitu ambavyo unadai kwamba ulimuomba mshikaji Jake kama ulivyodai akupe ili ufanye fanye navyo kazi kwa kuwa yeye bado hajaanza kazi. Vipi ikitokea Jake akakuhitaji uwe mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi kwenye kampuni hiyo ambayo imeachwa na Spedi?
Unajua wale ni familia. Tumeishi nao, tumekaa sana. Kwa hiyo Jake akiniambia kwamba njoo tufanye kazi, mimi nitakuwa sina kipingamizi, lakini nitakuwa tuna sheria hii moja kwa sababu mimi sasa hivi natengeneza ofisi. Sawa? Tengeneza ofisi kama unavyoona hapa ni sehemu tu nimejishikiza. Lakini ofisi kama unavyoona kuna chumba huko kinatengenezwa cha ofisi. Kwa hiyo nitamwambia bana, kama unataka tufanye kazi, njoo ambako kuna ofisi yangu mimi, makao yangu, tukae pale tukiwa na share kwamba tuna share kwenye simu kadhaa, tukipata hii tunagawa hivi. Kwa hiyo tunakaa kwenye ofisi yangu, lakini sio kwamba mimi anitoe hapa anipeleke kwenye ofisi ambayo labda yeye atatengeneza. Hapana.
Pengine labda una maneno yote ya kumshukuru Spedi Beat popote alipo, au neno lolote ambalo linaweza kuwa ni kama salamu kwake huko alipo Canada.
Ya kiukweli kwanza Spedi ni mshukuru kwa sababu kuna zile janja janja za beat ambazo alinifundisha, kwa sababu Spedi ni mbaya sana kwenye beat, kila mtu anajua, alifichiki.
Alikuwa ni mbaya mno kwenye beat, ni hatari. Kwa hiyo kuna zile janja janja ambazo mtu beat unakuwa mzito kutengeneza kwa sababu gani? Hauna zile IQ za juu. Kwa hiyo Speed alikuwa na IQ ya juu. Kwa hiyo kuna vitu baadhi ambavyo nilikuwa na vizoom kwa jamaa na viangalia, nasema hichi nachukua. Kwa hiyo amenifanya ni improve kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nimshukuru kwa hilo. Unaona? Lakini kwenye swala la mixing ni vitu ambavyo mimi nilikuwa nisha tuseme kumudu. Lakini kwenye beat kiukweli amenitoa sehemu.
Au sio bwana?
Kiukweli ni hivyo. Yeah.
Neno moja kwa watazamaji toka Vibration TV.
Ewana, ndugu zangu, mimi naitwa Rick Touchit na ofisi yangu iko Bedea. Unajua siku zote mimi waga naamini kwa mwenyewe kwanza. Kitu kimoja ni kwamba kambi mpaka sasa hivi niongee ukweli, haijamwamini Ricky. Haijamwamini Ricky, lakini Wakongomani au ndugu zetu mara nyingi tunaishi kukukariri. Hivi ambavyo Spade ameenda, amebaki fulani tu. Si unaelewa? Kwa hiyo mtu hujaenda kuchungulia ukaona umefanyiwa kazi mbovu ndio useme hii kazi ni mbovu, lakini ungeenda kwanza ujaribu kwa Ricky, kazi ikiwa mbovu kimbia. Sawa? Lakini mimi siamini ukija hapa utapata kazi mbovu. Sawa? Kwa hiyo mtu yeyote akija hapa uhakika kufanya hiti upo.
Waamini kwa hiyo.
Kuna magoma kibao ambayo tumeyafanya hapa bro, ambao ukiyasikia utasema ah, mwanangu mbona kama wewe mchawi. Utaniita mchawi, lakini hatujayatoa kwa sababu kila kitu ni ratiba ya msanii, labda kutoa wimbo kwa wakati wake anaotaka yeye hivyo. Kwa hiyo natamani hata hii kazi ingetoka mtaani, watu, toa hiyo kazi mwanangu ili watu wanijue, lakini msanii ana ratiba yake ya kutoa kazi. Kitu kama hicho. Yeah.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji toka Vibration TV Online, na leo nilikuwa na Ricky Touch, mmoja kati ya maproducer ambao walifanya kazi kwa muda mrefu na Spade Beat, na sasa hivi Ricky Touch ni mmoja kati ya maproducer ambao wana kampani yao, yani ana ofisi yake kamili ambayo anatangaza kwa watazamaji wote toka Vibration TV kwamba kama kuna yoyote ambaye ana uhitaji wa vitu kama song nini, mambo mengi mengi ya kuhusiana na swala la muziki, karibu kwenye ofisi yake. Na nyuma ya kamera niko na Director Sei, na sina mengi ya ziada. Ciao.